Fountain amechukuliwa wachezaji takriban watano hivi wa kikosi chake cha kwanza, ambapo alikuwa JKT anafanya maboresho kwenda kwenye michuano ya ligi ya mabingwa.
Ndio.
Aliwaomba kama kuwaomba tu ile tuwatumie kwenye msimu, anawasajili kidogo alafu atawarudisha.
Ndio.
Watu wameenda kule wakanogewa na maisha. Wametiwa mikataba ya kudumu akina Joyce Lema, akina Winifrida, wameongeza mikataba ya kutosha. Kwa hiyo kuna bato moja ambayo Fountain anaitizama JKT kama miongoni mwa watu ambao wameidhoofisha kwenye huu msimu, imeonekana ni timu ya kawaida kwa sababu hawa Fountain ukiondoa Alliance kipindi cha nyuma ambao walikuwa wanazalisha wachezaji, hawa Fountain ndio watu ambao walifuata kipindi cha nyuma, walikuwa wanazalisha wachezaji ambao ukitizama ni kutoka kwenye ligi ile ya shule ambayo huwa inafanyika kwa mataifa, kwa maana ya Afrika Mashariki huwa kuna michuano ya shule ya kishule ambayo inafanyika. Fountain ni miongoni mwa timu ambayo huwa inatoa wachezaji. Timu ya taifa ya chini ya miaka 17 20, Fountain ni timu ambayo ilikuwa inatoa wachezaji zaidi ya 6 hadi 7 kwenye kikosi kimoja. Na wote katika hao walikuwa wanaanza kwa namna moja ama nyingine. Na kwenye ligi tuzo za wachezaji wengi walikuwa wanatoka kwenye timu ya Fountain, na Fountain ndio ilikuwa timu ambayo inatoa wachezaji wazawa wengi wanaocheza ligi ya ndani ambao wanashiriki kwenye timu za taifa. Kwa hiyo JKT ni timu ambayo imewabomoa mno Fountain, na Fountain msimu huu wameonekana wapo unga mno kwa sababu wachezaji wao wengi ambao walikuwa wanawatumia walikuwa wanatarajia watawatumia nao kwenye ligi, na alikuja akawachukua JKT akaenda kucheza nao. Kwa hiyo hii mechi ni moja ya mechi ngumu sana ambazo zitakwenda kucheza, lakini pia inawezekana ikawa ni mechi ikawa rahisi mno kwa sababu kuna mtu ambaye anaweza akapoteza kwa goli nyingi kwenye huu mchezo ambao watakwenda kukutana hawa mahasimu wawili.